Ni mzee anafua ndani, akimaliza na kwenda kuanika. So that was our life.
Naam, sasa tuanzie kwenye baada ya miaka 2 kuuza nguo za watoto.
Ya, baada ya hapo Mungu Ni mwaminifu, huku tukimwomba Mungu, Mungu hufungua njia.
Baada ya hapo Tukapata.
Nadhani maisha yalibadilika, maisha yalibadilika. Mwenzangu akapata fursa akaenda nje. Remember, aliyeokoka ni mimi, mwenye kumjua Mungu ni mimi, siwezi kushuhudia maisha ya mtu Mwingine.
mwingine.
That time mambo ni mazuri, watoto wakaenda boarding, kwa stress ya kulea ile imepungua. Sasa hapo kila mara ya safari, every level there is a devil. Kila hatua unayopanda kuna shetani mwingine Na ndio maana maisha yetu kama watu wa Mungu ni vita, na ndio maana wengine wanasema, "Ah, amepiga vita vyake amemaliza."
nyuma yako.
Unahakikisha unavipigaje? So before you are not married, kuna vita unapigana nayo. Single life wengine inawapa stress. I do counseling, I listen to people. Unakuta mtu ana stress kabisa, akishaingia kule, kuna walio huko ndani wana stress ya kuwatosha, kuna waliotoka, ambapo pia huko mimi kote I have a testimony. Nilikuwepo, nipo, nikatoka, naelewa. So mwenzangu akapata nafasi akaenda nje ya nchi sasa, yaani kwa kifupi majuu. Maisha yamebadilika hapo, tuna na simu Nokia 2010. Eh, wewe unaweza usijue kwa kizazi hiki. Nokia 2010 ile imekaa kama jeneza, alafu wakupigia kwa mwezi unao wawili au watatu. Ukiona hawakupigia unaweka mwenyewe kamlio kako. Tin, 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 Tin.
Wajua na simu.
Eh, yani so that experience of life, that experience kama hivi watoto wanavyo, hana mtu yote, lakini kwa sababu ana macho matatu ataishika, atainua, ata scroll, lakini talking to nobody. Hivyo vipo na nami na wewe pia unafanya nini?
Unafanya.
Unafanya. Au wewe ufanyage? Au yeye hafanyi huyo.
Au yeye afanye.
Ah, lakini Baada ya kwenda majuu tukabaki.
Baada ya kwenda majuu.
Then we got a setback. Kwa hiyo maisha ya wokovu sio kwamba upati kupigwa, kuna sehemu unapigwa, especially ukiwa na kitu. Mimi nilipata setback.
Setback kumaanisha?
Nilipata pigo.
Ah, okay.
Ndoa yangu ikapata hitilafu, mimi na mwenzangu tukawa tumeachana, na mpaka leo ukituuliza hana pointi ya msingi kwa nini tuliachana. Utasingizia hiki, hujafanya hiki, ulikuwa na hivi hivi, lakini there is no point. Lakini wakati huo kila mtu alitambua kwamba mm-mm. And he's my good friend. Nilipogundua kwamba kamba tunayoivuta, kuna vitu vingine katika maisha vinatokea ili uende hatua nyingine. I don't support divorce and it is not good to divorce. But if you find that it can cost your life, you better back up. Kumbuka hapo tuna miaka tunaendea 30, 28, 30. So that type of life, yule anajua sasa anataka nini na unajua unataka nini. Wapo wanaoishi maisha hayo. You have to evaluate vitu viwili kabla ya kufanya maamuzi. Cha kwanza, how did I make a decision in the first place? Was God in it? Kama ilivyokuambia mimi nilifanya mkumbo,
Haikuwa
sikuliombea, halikuwa wazo langu, halikuwa kwenye mpango.
Ni marafiki zako wanaolewa wote, mimi nabaki?
Eh, sasa mimi Na mimi nabaki kwa nini? Alafu kuna mshikaji huyu hapana, alafu yuko vizuri katoka chuo, alafu Eh, muhaya yani hiyo nayo hujaisahau kwamba Ni muhaya, engineer amesoma.
ana kazi. Ni muhaya.
So those are the things, eh, kama hivyo unasema, "Ah, bwana, jamaa yuko handsome, ana six pack, ana drive." My dear, Look at your dreams.
Ana iPhone 14 mkononi.
Eh, iPhone 14, 15 sijui siku hizi. Those things are very important. I talk to my kids. People who come close to me, they learn from my lifestyle. I am a hero who is from zero. I'm a hero whom God has made, both spiritually and physically. Na hapo kila eneo kuna andiko nalishikia, nasema kwamba nimewabariki na baraka zote za rohoni na za mwilini. Kiroho nachuchumalia kila siku kwenda hatua moja na nyingine.
Nyingine.
The same thing in the physical. I work with my hands. I do things. I'm creative because I'm a small God. So ile ilipotokea kwangu ilikuwa ni setback. Hata kuna vitu vinatokea utarajii, prayer life inakuwa a bit weak, unaona kama umepoteza direction, but this is my message in my testimony. Vyote vyote vikuvuruge, usijizime data kwa Mungu.
Sasa Bishop, tumeangalia kwamba mme wako umetoka naye mbali, kwanza ukiwa na umri mdogo, watoto wawili, umeanza naye maisha kwenye kibanda kimoja, kwa sababu sasa hivi watu wana majumba. Sema chumba kimoja kwamba ni kibanda kimoja, umeanza naye maisha, umetafuta naye mpaka yeye, sababu wewe ndio uko umeokoka. Automatically tunasema kwamba maombi yako wewe yamebeba familia, kwa sababu tunajuaga wanawake ndio msingi mkuu wa familia wa maombi. They are prayer warriors kwa lugha ya wenzetu wanasema. Mpaka mume wako ameenda Marekani, mmeachika, mmeachana. Sasa maisha yalikuwaje? Kwa sababu ukiangalia ndo alikuwa ni another shoulder to kneel, tunasema ndio alikuwa ni sehemu yako kuegemea. Una watoto wawili, ndo ameanza kusoma shule nzuri, yeye kapata maisha mazuri, umejikakamua, umeuza nguo kwa watoto wawili, sasa hivi hauna mme. Maisha yalikuwaje kwako?
Mara zote katika hicho kipengele kina athari kubwa. Kwanza ndipo tunapokuta watu wengi wanapata ugonjwa wa akili, stress Na mambo mengine.
Stress na mambo mengine.
Cha kwanza, kuna kabila nyingine they are very very strict. Lakini cha kwanza hata watoto wake aliwachukua, kila kitu alikichukua. Kwa kifupi tu hapo tumeshatoka, hatukuwa tena kwenye kibanda, tumeshachukua hatua, tumenunua nyumba Ukonga. I was creative. Akipata namwambia tusefu, tumenunua nyumba tayari. Yeah, Mungu alikuwa anazidi kufanya. Tuna na gari, hiyo gari nilinunua mimi kama mimi. Like you can be a wife and do something. Like ukipata ile unafanya kitu ambacho unajua kwamba it's potential. Yaani safari ya kutembea kwa mguu ishaisahau tena. 20, 207.
2007.
Na 2007. Kwa hiyo huwa ni setback kuachana, sio kuzuri. Nimekuwa nikifanyia counseling watoto kwa sababu kwa umri huo kuna baadhi ya vitu waliona tunapobishana, tunapojibizana. Hakuwahi kuwa so arrogant, ila aliwahi kunipiga mara moja. Na
Ilikuwaje? Tushe miaka yote hiyo amekuja mara moja.
Ya,
Ilikuwaje?
Nilikuwa napambana. Unapoona senene zinauzwa barabarani, I think 50% is my idea. Nilipogundua kwamba Wahaya wana vikao vingi sana, mimi nikaona fursa ya biashara, nikaa naagiza senene Bukoba, naagiza senene Uganda, nafungasha, nawapa vijana wanafanya kwenye mikutano, kwenye barabara. So kufanya makusanyo yale sometimes ni shughuli. So that day nilienda kuchukua collection zangu Peacock, nikachelewa usafiri. And sincerely, honestly, I was innocent. Na nimekusanya, nimerudi, yeye akakasirika. Vitu vingine shetani akitaka kuharibu analeta kitu kidogo kisichokuwa na maana, wivu usiokuwa na sababu, akanipiga. So to me it was really bad thing. Sasa sijai kukiona kwa wazazi wangu, na pia kila siku naambiwa kwamba no way, never take that, and I was not ready to take it.
Bishop, kwamba kabla hujasema kuna kitu, kwa hiyo leo inakuwa ni exclusive kwamba Ellen Tusiime ndo mwanzilishi wa kuuza senene Dar es Salaam.
Well,
Kwa sababu ndio umesema kwamba kipindi kile watu of course
yeah, I was behind the scene, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu na vijana wa kutosha.
Wa kutosha. Kwa hiyo ni mwendelezo. Okay.
That's why I'm saying unaweza ukawa nyumbani lakini kuwa mbunifu, angalia kila sehemu, angalia fursa. So ukiona madam anaendesha V8 au ukimwona madam anakula Peacock au anakula Sea Cliff, don't compare yourself, kuna gharama nimelipa.
Umelipa.
Na hivyo yani my message is, ukimwona mtu Mungu amemweka sehemu, don't quickly admire, kuna gharama amelipa, na jifunze kumheshimu mtu ambaye amepitia, kwa sababu every crown has scars. Hakuna mtu ambao amevaa taji bila kuwa na Makovu.
makovu. Ndio. Sasa kachukua mpaka watoto, vitu vyenu vyote amechukua. Ulifanyaje kutoka na huo hayo maisha kusimama?
Na hapo Kitu ambacho sikukusimulia, kwa sababu mimi shule ya msingi, shule ya sekondari nilikuwa nimesomea Uganda. Kwa hiyo basically nilikuwa ni Mtanzania wa vibali. Maisha yangu nimeishi nimenyooka. Kwa hiyo nikaanza kupata changamoto hata za kulipia kibali cha kuishi. That time nikapata wazo ya kuweza kubadilisha uraia. Nabadilisha uraia pia changamoto zinakuwepo. 'Cause mara nyingi mnapokorofishana na rafiki yako au na mtu yoyote, hapendi kuona unasonga mbele.
Nasonga, ya.
Ya mwingine atakusemea vibaya. Kuna mwingine anaweza kaa na story mbaya kuhusu Pastor Hellen, lakini Mungu hanaga shida. Kama alikuandikia, what he said is what will have to happen.
Ndio.
Kwa ni vizuri kutafuta Mungu anasema nini kuhusu wewe. So that time nikaanza kuomba raia. Ulichukua muda mrefu sana, lakini sikukata tamaa. I kept on. I was honest. Jamani, niko hivi, mimi niko hivi. I live an open book. Kwa wale wanaonifahamu, there's nothing you can find behind Hellen. Na there's nothing you can find behind Bishop Hellen. I am a book. Unaweza ukanisoma. I'm not the perfect person, lakini kwa neema ya Mungu he has perfected me to what I am. So maisha hayo yakaendelea, nikafungua kampuni, nikapata uraia, nikaendelea na shughuli zangu and things changed, mambo yakabadilika. Nikaanzisha kampuni ya ushonaji, nikaanzisha kampuni ya ujenzi, nikawa nauza maua, nikafanya vitu vingi, lakini on top of that nikafanya export. Unajiongeza na wala sikupata shida, nika heal. Kwa ile process pia ya kuheal ilichukua muda. You heal kwa sababu kile ukikaa ukifikiria, you feel it was not right, so you begin healing. Kwa hiyo ile healing ikachukua process yake na ikafanyika kwangu mimi kwanza kujua kusudi la Mungu. Daudi hakujitambua mpaka pale alipotoka kwenye kuchunga akafika akamiminiwa mafuta. So that time things began to change because I understood. Nikaanza kutembelea kile ambacho kiliko, lakini kitu ambacho sikukwambia before, kuanzia utotoni nyumbani walikuwa wakiniita mchungaji. Maisha yangu yote, my old friends, ilikuwa ni kama nickname, mchungaji, mchungaji. Kwa hiyo wito ulianza tangu nikiwa mdogo. Sifanyi uchungaji kwa sababu I'm looking for anything. Hakuna ambacho sijakipata. Nimekwambia ndoa nimepata, watoto nimepata, biashara nimefanya, hela nimeshika. Na hizi siwe nyingi sana, lakini hela ya kununua mboga nimeishika. So but the calling is important, ni muhimu sana kwa sababu my purpose, my life, kusudi langu. Mimi sijaumbwa nizae, niolewe, nife au nijenge, nilale, niamke, nife. No, no, no. I am called to impact other people's lives.
Baada ya na wewe kujipata, kama ulivyosema kwamba mmeo Nyang'anya kila kitu, watoto, vitu akachukua. Umejipata sasa, ukajitafuta ukajipata. Hakuna mawasiliano yaliyoendelea baina ya wewe na mwenza kwamba kuseke tuweke vitu sawa, tulee watoto, tufanye cooperating?
Katika wakati ule wa kuvutana tulienda mpaka mahakamani. But one day Roho wa Mungu akaongea na mimi akasema, "This is somebody once uliwahi kumwambia nakupenda. This is somebody ambao mliwahi kuambizana," kwa sababu katika mahusiano kuna lugha awali na kuna lugha after. Personally mimi kwa sababu ya wokovu nilisema I don't want anything. Kwa hiyo nisitumie neno kunyang'anya, niliacha kila kitu.
Ukamwachia.
Niliacha kila kitu na nikamwambia Mungu, naacha kila kitu na ninataka nikushikilie wewe. Nimepata maradufu.
Watoto vipi?
Watoto, bahati nzuri, he was cooperative kwenye kuwasomesha awali. Na wamesoma shule nzuri, wamesoma boarding schools, alikuwa analipa, lakini ananinyima access wakiwa wadogo. Kwa sababu ya ile nimekwambia, mkiachana adui hakosi namna ya kuweza kuwavuruga. Kwa hiyo kuwaona watoto kwangu mimi ilikuwa ni changamoto, like you go through a lot of begging as if sio watoto wako, lakini sababu na mimi kwa a healed person, ukipona unafanya maamuzi mazuri. I became a praying mother, nikawa nawaombea, nikawa nafanya nafasi yangu, nikipata nafasi nafanya, nikinyimwa nafasi I relax. What am I trying to say? Katika kila jaribu try to calm down, cool. Yani, na ile cooling huwezi kuipata usipokuwa na Mungu. Ndio maana nikakwambia mwanzoni, mimi ukiondoa Mungu ndani yangu sina chochote nilicho nacho. So kwa hiyo walivyomaliza shule, wengine wakaenda vyuo, wameshakuwa watu wazima na waamuzi wao, huwezi kuwachagulia. That's why we say karma ipo na kitu kinaitwa mwisho wa yote. Naye kule aliendelea na maisha mengine, akaoa, akazaa watoto wengine kwenye nyumba ile ile ambao wala sina interest nayo kwa sababu nishajenga nyumba nyingi za kutosha baada ya hapo. So na sipati shida na hilo, na I bless him and his family and I respect him for giving me children. Naitwa Mama Hope, Mama Hana because of Tega. God bless you so much. But destinies could not allow us to go on. Na katika hiyo safari sio kwamba mambo yalikuwa rahisi. Hapo umemshika Mungu, umesimama. Nao dunia ina maswali. Mungu anakutumia kwa viwango, lakini unaosikia who is she? Ni mke wa nani? Ni mtoto wa nani? Ametoka wapi? Kama ilivyokuwa pia kwa Yesu. Ni nani huyo? Ni yule mtoto wa Yusufu, Ni seremala.
Seremala.
Kusudi la Mungu kwenye maisha yako doesn't look umepitia vitu gani. Mafuta aliyobeba Samueli kwenda kwa Yese kupaka mafuta Daudi, Yese aliangalia macho ya nje. Alipokuja mtoto wa kwanza alitamani amwagie, Mungu akamwambia sio huyo. Mafuta hayakukubali kukaa kwenye yule mtu, kwa sababu mafuta yanajua yanamtaka nani. So the anointing kept on until today. I'm what I am. Sio kwamba sijapita, nimepita fedhea, nimepita kukosa, nimepita kula njaa, nimepanga nyumba, kodi inaisha, mwenye nyumba na kusimamia. Na ndio maana mimi wapangaji wangu they are the happiest people. I just want people who know what they are. Unajitambua, na nawapa ushuhuda, naambia please, life is understanding who you are, kujielewa na kuijua kusudi lako, kwamba kupanga kwako leo hakusemi kwamba kesho hautakuwa na nyumba yako. Kuolewa hakukufanyi kwamba huwezi kumtumikia Mungu, au kuachika hakukufanyi kwamba ndio mwisho wa ndoto zako. Things in life, I have a testimony because I went through a test. Nina ushuhuda huu kwa sababu nilipita. Nilipita, and the last thing I can say now, na kati ya utumishi bado shetani halali. Nimesema every level kuna shetani mpya, lakini usichoke kumtegemea Mungu. Lakini pia jambo la msingi katika maisha ya my story, Mungu aangalii ulianzaje, anaangalia unamalizaje.
Na katika kumaliza kwako anaangalia how did you go with principles. There is one prayer I love. Daudi anasema katika Zaburi 23, sorry, I quote the Bible because it's my daily bread.
Ni kweli kabisa.
Anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa Na kitu.
na kitu.
Hii andiko aliandika wakati amekumbuka wema aliyotendewa na Jonathan. Sasa anataka aangalie, je, kuna mtu kwenye nyumba ya Jonathan aliyobaki? Wanamwambia amebaki mtoto wake mmoja, lakini ni mlemavu. Na kabla yeye kubarikiwa alishasema kwamba walemavu wote wasikae kwenye mji, wauawe. Sasa mtu pekee ambaye anatakiwa mbariki ni huyu ambaye ni mlemavu. God can bring you as you are and prepare a table in front of your enemies. Na haandai tu meza, anakuandalia na kiti. Mefiboshethi, mtoto wa Jonathan anapewa kiti mbele ya meza ya Daudi kwa kukumbukwa kwa mema ambayo babaka alitenda, pamoja na ulemavu wake ukafichwa. We are sanctified not because hatuna makosa, lakini Mungu ametukarimu.
Bishop, mwenza wako ameendelea na maisha, Wewe ukaendelea na maisha vipi?
Yeah. Ndiyo.
Maisha wewe je, kwa upande wako au kuendelea nayo kwamba ulibaki hivyo hivyo mpaka sasa hivi na watoto wako, au ukasema okay, acha nijaribu tena upande mwingine, kwa sababu yeye kama umesema awali ana mke wake, sasa hivi ana watoto wake, kwa actually kwenye nyumba ile ile mlioanza nayo maisha, ambayo mlipata maisha mkaendelea. Wewe kwa upande wako ilikuwaje baada ya kuachana na mume wako?
Nilibaki single kwa muda kwa miaka 13, na sio kwamba kulikuwa mna watu.
Miaka mingi sana, miaka 13.
13.
Unaweza kujifunza hapo.
Na sio kwamba I think I'm a beautiful woman. Am I not?
You are.
Yeah. Not only beautiful, with brain.
With brain. Beauty with brain.
Brain. But I looked at purpose. Niliangalia kusudi kwangu ni muhimu kuliko mahusiano. Kwamba katika hali hiyo unagundua purpose yako. Mimi kwa miaka 13 I went on. Sio kwamba nilikuwa sifatwi, unafatwa, lakini unaangalia. Hata leo hiyo ukinifuata Chris, I'm looking at, do we go together in purpose? Yani kusudi unalielewa. So I won't marry because you have six pack au kwa sababu wewe ni engineer. If I would ever marry, if I would ever anyway, lakini choice yangu ni kumtumikia Mungu. If I would ever marry is are we purpose oriented? Kwa sababu maisha
Ambapo ukisema purpose oriented kwa watu ambao waelewi.
Tuna kusudi moja.
Okay.
Alafu nimesema kusudi sio kuoana na kuzaa na kuambia na kupenda.
Malengo na kila kitu.
Malengo yetu ni sawa, kuna safari tunaenda kwamba tunaweza kutembea hivi. Unajua wanandoa wengi wanatembea wanaangaliana, mkianza kuangaliana ndio utajua hey, dogo kumbe una makengeza. Ndio utaona baby kumbe pua yake imepinda.
Zile kasoro zote unaweza
Zote unaanza kuziona, na mwanzo unaweza usizione, baadaye unaanza kuziona, baadaye unaanza kuziona. Kuna wakati tunakaaga tunacheka wote, mimi, watoto wangu, hata na yeye baba yao on phone we can call, alafu namuuliza hivi, nilikuwa naona wapi? Like eh? Unajua umezeeka, una miaka 50 na yani mimi nilikuwa naona wapi bwana? Anacheka na anasema yani bwana ilikuwaje? Na what I'm trying to say is you can still be friends even though you cannot be together. Mimi sina shida naye kabisa moyoni mwangu, na namwombea baraka, namwombea baraka kila kukicha, but when it comes to boundaries niliweka mipaka ya mipaka kwamba purpose yangu ni hii, where you find that you can be a blessing, be.
kabisa
Kwa hiyo nakwambia kwamba ninachokitizama ni kusudi. I will never say never. Mpango wa Mungu
Haujulikani, sio Ndio.
sio wa kwangu. Lakini moja ya vitu ambavyo kwenye maisha ya mwanamke mwanaume ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na ndio maana wanaweka elimu. Unaenda kwenye elimu, sio kusoma tu, Then after that, what is what's up? Wengine ndio wana concept ya kwamba nikimaliza tapata kazi. Tumekaangalia kwa kapengele, lakini ufalme wa Mungu is very wide, umebeba makusudi yetu. Alafu kusudi langu mimi sio la kwako Chris, lakini kuna mtu ambao we are compatible in purpose, kwamba nikitembea na wewe hautanivuta na mimi sitakuvuta, hatua zetu zitaenda sambamba.
Sambamba.
Naam, nitamtengenezea msaidizi wa kufanana Naye.
naye.
Wa kufanana na wewe yupo, wa kufanana na wewe hata kama hajazaliwa atazaliwa, yupo, kwa sababu Mungu hajawahi kudanganya na hata kaa danganya. He's the same yesterday, today and forever. Kama alisema atafanya. So in our mistakes we learn and we teach others. My story is to help you kwamba kama ulifanya makosa usiconclude. I never concluded my story. It is still being written. Bado inaandikwa, inaandikwa until mwaka 2017 niliposikia sauti ya Mungu kwamba nimekuita uwe sauti. I give my story because I'm a voice.
Naam, tunamalizia kwanza hapo mpaka 2017 wewe kuitwa kuwa sasa kumtumikia Mungu. Tukutane siku nyingine ambapo tutaanzia pale katika safari ya Bishop Ellen, kwamba tumesikiliza leo alivyoanza kuwa mdogo, kuolewa akiwa na umri mdogo, kupata watoto, kuzaa mapema, kuja Dar es Salaam mwaka 2000 kipindi hicho, na kupita changamoto zote mpaka ndoa yake kuvunjika, lakini kunyang'anywa kila kitu na mume wake, lakini kusimama mpaka hapa alipo. Tutaendelea 2017 alipoanza utumishi wa Mungu. Kaa na sisi ambapo utafuatilia kila kitu kujua ni kwamba safari hiyo ilikuwaje ya utumishi. Jina langu ni Christopher Josephat, mpaka siku nyingine, asante.